Hivi vyungu ndo kama mnavyoviona, ni wazee wa zamani walikuwa wakitumia humu ndani ya mapango wakipikia chakula na kunywa maji.
Kunywa maji.
Hivi vitu nilivyovishika, hivi vitu wakitumia wazee wa zamani, mpaka saa hizi tumevikuta vimeliwaliwa na wazee wa zamani kutwa. Sasa watu hawaishi humu, wanaishi kwenye majumba. Walikuwa wakiishi humu wazee wa zamani, saa hizi hawaishi humu kwa kuwa maendeleo yamezidi na wapo kwenye nyumba. Ila mapango ndo kadiri mnavyoyaona, mapango makubwa toka tulikotoka mpaka tuliko huku ndani zaidi ya mapango, tuko mbali sana hapa.
Kwa hiyo ni moja ya sebule.
Mmoja ya sebule kubwa tena bado inajaa watu wadogo hapa tulipo.
Wanaweza kaingia wangapi?
Tunaweza tukakaa hata watu 20 30 tukakaa hapa safi, na vyumba kama unavyoviona pembeni huko kuna vyumba, hata kaka huyu mwenyewe anaweza kaingia pembeni akakaa vizuri, na tukapika chakula ardhi kama mnavyoiona chini zaidi hapa kwa kupikia chakula, na tunachokiongea ni cha ukweli, ni live kabisa,
Watu 15, 20. Na sio naishia hapo, naendelea na huku mbele ya safari.
na tunaendelea mbele ya safari. Pangua kusonga mbele.
Huko kuna nini tena?
Pango.
Huku ni pango, huku tunakoelekea wazee wa zamani wakiishi, huku tunakoelekea mbele zaidi.
Ni moja ya pango ambayo tunaelezea.
Mchezo bado unaendelea.
Ni moja ya mapango ambayo hii ni sebule, chumba chake ni hiki, ukitokea upande wa pili.
Tembea. Tembea wewe.
Chumba hicho unaweza kukaa watu wangapi?
Hiki hapa wanakaa watu watano, sita mpaka nane wanakaa. Kwa hiyo huko mbele ndo kuna chumba kingine.
Na bado tunaendelea, tunasonga mbele zaidi kwenye mapango huko huko.